True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore. Ore.
Siku ya kitendo ndo kesi ipatikane, ulifanyaje?
Nisomea akaunti tatu. Kulingana sasa na kesi ambavyo jinsi tunavyofanya kesi, lazima ujue unapoongea na watu, lazima ukue na jambo ambalo utafikiria ujue utaenda kusema nini mahakamani, maana obvious kwa kitendo mimi nilikuwa.
Ulifanya nini? Tupe taswira ya kitendo.
Kitendo kile ambacho niliweza kufanya wakati nilitoka katika shamba na kuja kwa jirani, niliweza kumsalimu vizuri Ule dada sasa alikuwa tu ni msichana wa gazeti, alikuwa ni msichana kweli, ni msichana ambaye ana utu, si mtu anaweza sema ni mtu mbaya, mtu ana mtu na mimi kama anaweza akanisikia tu anisamee roho safi, maana hata mimi sina dukuduku lolote na wao wala asikuwe na nia mbaya na mimi, hata kama sitarudi area ile, lakini mimi siwasiwe na shaka na mimi tena, Wanisamee na mimi nimewasamee, na wala hatuwezi, hakuna mahali tunaweza kutana tena, maelezo tukutane mbinguni, maana mimi area hiyo siwezi rudi.
Ule dada sasa. Wakusamee.
Obviously nikitoka nitakuwa naenda tu nyumbani Tanzania mahali nilikotoka.
True Story.
Umeingia kule, umekuja umempata yule dada, unasema alikuwa ni mdada wa darasa la 8.
Wakati niingia naweza kumsalimu na akanitikia tu vizuri. Kwanza alistuka kwa sababu alikuwa amekaa style ambayo hakuelewa, lakini mimi nikafika pap, akashtuka tu niko mbele yake. Kiukweli ni hivyo, na unajua kusema kweli kwa Mungu na Mungu atamsaidia. Nilianza kuongea naye pale, nikamwambia mimi obvious huwaga mimi nikikuona tu roho yangu nasikia inatikisika.
Na huyu ni mtoto wa darasa la 8?
Ni mtoto wa class 8.
Unamwambia. Umeanza kurusha mistari.
Alikuwa class 8, nikaanza kurusha mistari. Sasa ni kama mistari yangu hakuielewa. Mimi obvious huwa sikuwagi mtu wa kujifunga sana, kwa sababu mimi na wanawake sinaga shida, siogopagi mwanamke wote. Lazima nimuelezee ukweli. Unajua ukitaka mtu lazima muelezee ukweli. Na akani kidogo akawa na mtu wa kurukaruka, lakini akaniambia mimi wala sitaki mambo yako. Kwa sababu obvious hakuwa kwa mama yake nyumbani na baba yake huwa hakukuwa, hata alisema kokote kwamba alienda wapi? Alienda katika meeting fulani alikuwa nayo, maana baba yake alikuwa kidogo ni mwalimu. Ni mtu wa maana, ni mtu mpole, hata nilikuwa namuokota kwa njia akiwa mlevi namleta mpaka nyumbani. Na mimi pia nilikuwa na mazoea kuja mpaka hapo nyumbani kwao all the time. Na hata mama yake alikuwa tu rafiki yangu mzuri, kwa namsaidia hata saa zingine kwenda kufungulia maji ya mtaro na huko.
Okay, kwa hiyo ilikuwa ni boma ambayo ulikuwa na mazoea ya kuitembelea.
Ni wao hata area hiyo yao ndio tumekodisha shamba mahali hiyo hiyo ya kwao hapo.
Nimekuelewa.
Na hawajakuja hata kuniona hata siku moja. Na
Umemaliza miaka 6 hamna hata siku moja amekuja.
Hakuna, sijaiona mtu yote amekuja kunisaidia. Na wanajua tu kwamba niko hapa Kitengela, hapa Kitengela, na maana wengi wao wanakujaga hapa Kiserian kuuza nyanya hapa. Na sasa watu huwa wana confuse kulingana na jinsi ambavyo labda waliweza kusikia story yako, labda ilikuwa ni mbaya. Unajua sasa utasaidika, wewe unaweza saidia mtu mbaya. Unajua kuna watu wengine wanajiwekea kwanza, wanasema mimi hata sina haja, hata siwezi hata kusaidia mtu huyo, ni mtu mbaya, alifanya hivi na hivi. Lakini kiukweli wema wa Mungu tunaambiwa tuwapende hata adui zetu. Kusoma kitabu cha Mathayo anasema kwamba tuwapende wale adui zetu, wale wanaofanyia mambo ambayo sio faa, maana unapofanya hivyo ni kumpalia makaa ya macho kichwani. Hata mimi ninavyoomba msamaha hivi leo kulingana na jambo nililofanya. Tuna katika kitabu anasema kwamba ni vizuri basi kama utakuwa umetenda dhambi ukakubali dhambi ile na kuielezea mbele za watu, utasamehewa dhambi yako ile ambayo uliweza kuifanya. Ni jambo la kumshukuru Mungu ukiwa unajua Biblia, maana inafungua mawazo. Sulemani anasema kwamba unaposoma Sulemani 1:1 pale mahali pale tu ukianzia pale utaelewa kwamba ni neno ambalo linatupea akili na maarifa na hata na adili. Unakuwa mtu ambaye ni mtu wa kuwa na wema mbele za macho za watu. Na hata tunaambiwa kwamba tuwapendeze wanadamu na Mungu pia, kama Yesu Kristo alivyokuwa akikua katika kitabu cha Luka, ni Luka 2:52, ambaye anasema kwamba Yesu naye alipokuwa mkubwa, alipokuwa anakuwa katika umri wake, aliwaheshimu wanadamu na pia akamheshimu Mungu. Ni jambo la kumshukuru sana kama nitakuwa mtu wa kusamehewa katika dhambi zangu, maana nitashukuru kwa Mungu hakika.
Asante. Kusamehewa utasamehewa. Mimi nataka turudi, bado hujanipa kitendo chenyewe. Sasa umekwenda umempata Masi.
Pale nyumbani, baba yake hayupo, amekwenda mkutanoni, mama yake hayupo.
Hayupo.
Masi ni mtoto wa darasa la 8.
Mtoto wa darasa la 8.
Umeanza na mistari yako.
Nikaanza na mistari yangu. Sasa wakati nilipoanza na mistari yangu, niliweza kuamka na kuweza kuingia ndani, maana anaambia hata mzazi wake hayuko na wala baba yake hayuko. Akaweza kuingia ndani. Sasa sikujua kwamba aliweza kukubali au hakukubali. Alipoingia ndani, na mimi sikuchelewa, nikaingia ndani. Kuingia ndani, ananiambia kwani unaingia ndani kwetu? Sijui nikakuta sasa huyu msichana atanipigia nduru. Nikamwambia ni nini shida ni nini? Sutulie. Akawa mkali obvious. Nilipomshika, wakati nilimshika, unaona sasa kitendo kile. Wakati nilipomshika, alijaribu kuniuma kidole. Ni jambo la kwanza, akaniuma kidole kikapasuka. Hata nakumbuka kilipasuka, hata hiyo kucha ni kumea ulimea mwingine. Tulipomshika, yeye akakasirika akaniuma kidole. Sasa kuniuma kidole, si nikakasirika. Obviously nikampiga. Sasa wakati kumpiga, akapiga yowe, nikaona haitasaidia. Ndiposa mambo yakaishia pale, nikaondoka. Baada ukishahitilafiana na mtu ukikasirika, kumbe zile damu zangu alivyoning'ata zilimuingilia kwa nguo zake. Na ndio maana unaona kwa koti wakati niulizwa uliweza kumpiga msichana, niliweza kukubali. Hata kama na mimi niliongea uongo wangu, maana nilisema ya kwamba obviously waliachia mbuzi zikakuja kwa shamba. Hiyo kwa na jaji huenda naye aliweza tu kuelewa na akanifunga kifungo kile kile cha Indecent Act.
True Story.
Indecent Act. Kwa hiyo wewe ukawa umeenda pale, amekukataza, umejaribu kumwambia mambo yako, amekukataza, ameingia ndani, umemfuata ndani. Ukimfuata ndani umeanza kumshika.
Nikamfuata ndani. Nikamshika.
Akijisaidia kujinasua kutoka kwako, akakuuma.
Akaniuma.
Alipokuuma ukakasirika, ukampiga.
Nikampiga.
Jamani, ulikosea ndugu yangu.
Nilikosea.
Ulikosea pakubwa.
Hata nikifikiriaga na kule ni kwao, na kule ni kwao.
Na kule ni kwao, umemfuata mtoto wa wenyewe, na yule ni mtoto wa darasa la 8.
Niliweza kuelezea hilo jambo na kule ni kwao. Nilipompiga kofi aliweza kujigonga kwa hivi vigingi vya nini akaumia kwa sikio. Hata alisema sijui nilimng'ata sikio, lakini mimi sikumng'ata sikio. Alijigonga kwa hizi viti, hizi miti zinakaa kwa sababu ile nyumba zao ni za miti. Akajigonga hapo, akaumia sikio hapo.
After umempiga ukatoka.
Nikatoka.
Umeenda wapi sasa? Umetoka umeenda wapi?
Sasa wakati nilitoka, mimi sikuona nimefanya kitu, sababu obvious mimi sijamdefine. Na sasa yeye nikasema kwamba ile jambo la muhimu ni kujua tu kwamba mtu ameweza kunijibu dry na kuweza kumsila. Kwa hiyo hakuna mahali ningeenda. Obvious niko na Kiswahili tayari. Kiswahili ya kujitengenezea. Mimi sikuenda mahali, hata nilikuwa mkakamavu kwa sababu ilikuwa muda umezidi kusonga, ikawa giza limeingia. Sababu karibu saa 7 saa 8 yeye akaondoka kwenda kutafuta msaada, akapata msaada. Sasa sijui walienda kunitafuta wapi. Kumbe wao mimi naongoja nyumbani pale, naongoja wazazi wake wafike, nimwambie nimefanya jambo fulani fulani hivi, ikue iku wanisikilize. Mimi niko pale kwao. Kumbe wao wameenda kuhangaika tu, sijui nasikia wananitafuta pande za madukani na wapi na huko. Huko sasa Ngurumani huko mtaani, sababu wanajua labda nimeenda huko. Kumbe mimi siko mtaani, niko pale kwao. Nawaongojea wazazi wake wafike wapi? Pale kwao. Nikangoja warudi, kuna mtu anarudi. Nilikaa hapo hivi kama nilikuwa nalinda hiyo boma yao. Nikakaa hapo, mtu ambaye alikuja hapo ni babake mdogo. Babake mdogo ndiye alikuja hapo kanikuta hapo saa 2:30. Hata ninakumbuka niliachaga hapo panga yangu hapo kwao nyumbani. Ananiambia, "Wewe watu wanakutafuta huko, kumbe umekaa tu hapa." Ananiambia unatafutwa vibaya sana. Ananiambia umetafutwa, hata nimepigiwa simu sijui na nini, kumbe uko hapa tu, uko hapa nyumbani. Natafutwa kila mahali. Basi tukafika mahali fulani, mimi nikaachana naye. Hata tukaachana naye vizuri tu. Sasa nikamwambia mimi niko hapo nyumbani, naenda hapo kwangu kwenda kulala, maana huko nilikuwa nimejenga kanyumba kangu kadogo, kabati 4. Vizuri mimi nimekutana na baba yake mdogo, nimeongelesha, nikaondoka. Sasa nafikiri wakati yeye labda naye tulipoachana alijaribu kuwapigia simu ili aongee nao wakuje wanikute wapi. Sasa na mimi wakati nienda pale ndani sikukaa hapo ndani. Siwezi kaa hapo ndani na obvious najua kuna mambo yanaendelea na mimi sijajua kunaendelea aje. Nikatoka hapo nikaingia tena kwa genge lingine la pombe. Nilikaa karibu mpaka saa 7 za usiku. Juu ni mtaani, sasa si town, ni huko mashambani. Nikakaa karibu mpaka saa 7 za usiku, nikatoka na nikaenda nikalala. Kulala asubuhi, nikaamka asubuhi na mapema. Saa 11 tena niko na eneo nyingine mbaya sana. Juu nilienda nikakunywa pombe zingine za hasira. Juu hata nilikuwa niko na pesa, huyo tajiri alikuwa amenilipa. Kwa niko na nyumba zingine mbaya sana, nilikuwa na nyumba zingine mbaya sana. Nikatoka nikaingia kwa shamba. Hata nilikuwa sijavuta hata sigara yenyewe. Wakati niingia kwa shamba, Wakati nimekaa pale nikamwona baba yake huyu msichana. Kumbe tangu jana walikuja kwa nyumba wakanikosa siko. Sasa wametuma vijana mbalimbali sasa wakwenda kunitafuta.
Kukutafuta.
Kwa sababu babake mdogo ananiambia sasa unatafutwa. Kwa hiyo obvious walifikiri nilistuka nikae.
Ukatoroka.
Na kweli madharau na kesi ni mbaya. Kumbe sikutoroka, nikawa mjasiri tena, nikaenda kwa shamba. Kidogo nikaona wazee tena wa nyumba kumi, nikafungwa kamba kwa mikono. Kasema kwanza mnachelewesha huyu mtu, ningekuwa mmemfunga kamba kwa mikono. Kaambiwa twende, na nikafungwa kamba kwa mikono, kamba hata si pingu, kamba kwa mikono.
Wale wazee wa nyumba kumi wale.
Na wala sikuonyesha tract nao. Nikapelekwa, nikafika kwa AP, ma AP AP.
Oh, AP. Oh, ukapelekwa kwa kituo cha AP.
Ma AP AP.
Maaskari wa AP.
Ya, wakaniweka pale, wakanifungia pale kidogo. Nafikiri walikuwa wameongea na chifu tangu jana. Na ndipo sasa nikafikishwa pale kwa AP kidogo, na nikamwona ndio huyo chifu hapo. Polisi wa magadi wamefika pale, ndio nikachukuliwa sasa kuletwa police station. Nikastakiwa kwa attempted defilement na nikaandikiwa na assault.
Okay. Ambapo ni ukweli.
Lakini cover lile walilotumia, walitumia la attempted defilement ambayo ni kweli.
Napenda sana unakubali makosa yako kuanzia mwanzo tu umesema kweli nilikosea.
Nilikosea. Mimi kiukweli ni kwamba mimi napenda kuomba msamaha kwa kila mmoja na kwa kila mtu ambaye atakuwa na mafikira aina ile, si jambo la maana na si jambo zuri, na ni vizuri tujue tu sheria za Bwana ambao anasema kwamba ni usiibe, usizini na usifanye jambo ambalo linaweza kuaza mwenzako. Hiyo ni mambo ambayo yana maana. Ni vizuri hata ukiwa na nia ya kufanya jambo la ndoa, ndoa ni mzuri, na ndipo tunaambiwa tuheshimu ndoa. Ndoa ni jambo la maana. Endapo kama utakuwa unakaa na mpenzi wako mkiwa mmeelewana mzuri, mmoja au wawili, maana hata Paulo anasema hata unaweza usioe kabisa, lakini kama utakuwa na tamaa ni vizuri ukachagua mmoja ambaye utaendana naye na mtakuwa mmeelewana naye.
Nakutakia kila laheri.
Thank you.
Asante kwa ukweli wako.
Asante sana.
Ndugu yangu Daniel Joseph Nanyaro.
Nashukuru sana. Ubarikiwe sana.
Amen.
Thank you.
Msikilizaji, ukiniruhusu nitaachia hapo, tusalie kwa baraka hizo. Ni katika gereza hili la wanaume la Kitengela. Haya ni makala ya True Story ukiwa nami Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya.